Hebu jaalia wewe unaongoza kwenye kata, watu afya zao ni duni, hawana lishe bora, utawezaje kuongoza watu wa namna hiyo? Yako mambo ya msingi ambayo mtafika mahala mtahitaji kukubaliana kuyafanya, lakini kama huna manpower strong ambayo inaweza kuyafanya mambo hayo, utawezaje kuyafanya hayo mambo? Kwa hiyo ni muhimu na yanatija sana, na ndio maana viongozi wetu wanaendelea kutusisitiza kuyasimamia, na mimi nawakumbusha, lakini pia nawasisitiza tuendelee kusimamia utekelezaji wa mkataba wa lishe ili yale matarajio ambayo viongozi wetu wanataraji kuyaona kupitia mikataba hiyo basi yanaweza kuonekana. Lakini sambamba na hayo ambayo manake ni shughuli za serikali za kawaida, lakini pia jambo jingine ambalo viongozi wetu wanatusisitiza kulifanya kila siku, na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia makamu wa rais ameelekeza, lakini pia waziri mkuu ameendelea kuwakumbushia watumishi wa umma ambao ni viongozi kwenye maeneo yetu. Maelekezo haya yanatoka kwa wakuu wa wilaya, lakini wakuu wa wilaya maana yake kwa hiyo ni kwa ngazi ya wilaya. Kama ambavyo nimesema kwa ngazi ya kata, maana yake wewe mtendaji wa kata unakuwa ni mkuu wa wilaya, unakuwa ni mkurugenzi. Una wajibu katika eneo lako ile ile kuanza kulifanyia kazi ile ambalo mheshimiwa mkuu wa wilaya alipaswa kuanza kulifanyia kazi. Sisi wote katika muundo wa utumishi maanake tunamsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sasa mwakilishi wake ndiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa yale ambayo Mheshimiwa mkuu wa wilaya alipaswa kuyafanya, hawezi kuyafanya peke yake bila msaada wetu sisi. Kwa maelekezo ambayo yametoka yaliwaelekeza viongozi waheshimiwa wakuu wa wilaya watenge siku katika siku zao za kazi, kwa maana siku 5, kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Sasa hiyo ni ngazi ya wilaya. Zipo kero, migogoro mbalimbali kwenye maeneo yetu ambao viongozi wetu wanapaswa kuyasikiliza. Lakini hata hizo kero na changamoto zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Ziko nyingine ambazo hata wewe mtendaji wa kata unaweza tu kuzisikiliza na kuzitatua pale pale. Migogoro ya ndoa, mambo ya mirathi, mambo madogo madogo, huyu kamdhulumu huyu, ni mambo ambayo wewe mtendaji wa kata unaweza kabisa kuyasikiliza na kuyatatua kwenye maeneo yetu. Tengeni muda wenu katika siku zenu 5 za kazi kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Haya ni mambo ya muhimu. Sasa kuna kero ambazo mtakaa ofisini, wananchi watakuja kuwaletea kero hizo. Lakini kuna kero nyingine itawapasa sasa mtoke, mtembelee maeneo yenu, mfanye ziara kwenye maeneo yenu yale ya utumishi kujua wananchi wenu wana kero gani na changamoto gani. Na nyingine ni kutoa tu ufafanuzi, kwa sababu sio watu wote wana access ya kupata taarifa ambayo sisi viongozi tunazipata. Sasa na nyie mnapaswa kuwa mabalozi wazuri wa serikali, kwa maana kutolea ufafanuzi mambo ambayo wananchi wetu hawana taarifa nyingi na mambo hayo. Natolea mfano mdogo. Wakati mwingine panatokea changamoto ya umeme kwenye maeneo yetu, umeme unakatika. Sasa sisi kama viongozi, inawezekana kuna baadhi yetu hapa wapo kwenye magrupu ya TANESCO ambayo maana yake wameshapewa taarifa kabla kwa bwana, umeme unaweza ukakatika kwa sababu ya hitilafu 1 2 3. Lakini wewe kiongozi, inawezekana wewe umekatika katika mazingira ambayo wako watu wengine. Sasa wale watu wanapaswa kuambiwa umeme umekatika, kwa nini umekatika, kuna changamoto gani? Maanake sasa kumbe ile imeshakuwa ni kero. Mtu mwingine umeme umekatika, alikuwa yupo kwenye mashine anasaga unga wake, mwingine alikuwa katika maeneo tofauti tofauti. Wale watu tukiwaacha na ombwe, ndiyo hayo manunguniko ambayo yanakuja kwa serikali, jambo ambalo sisi kama viongozi ama wawakilishi wa serikali hatupaswi kuyaruhusu hayo. Kwa hiyo kero na changamoto hiyo ni ndogo tu, unaweza kuambia jamani, umeme umekatika sasa hivi kwa sababu nimepata taarifa kuna hitilafu imetokea katika sehemu X ambayo ndio inapoza umeme kuleta hapa. Kwa hiyo tumeambiwa baada ya muda kadhaa umeme huu utarudi. Mtu ukimpa maelezo ya kile ambacho kimetokea anaridhika kwamba aha, changamoto hii imetokea kwa muda mfupi, ni swala la kusubiria, baada hapo tutafanyaje, tutaendelea na shughuli zetu. Kwa jengeni utamaduni huu. Sasa hamwezi kuyafanikisha hayo msipokuwa na utaratibu wa kutenga siku za kukutana na wananchi au kufanya ziara kwenye maeneo yenu ili kutambua kero na changamoto mbalimbali. Tuko sawa jamani? Ni la muhimu sana. Tengeni siku katika siku zenu za kazi kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Lakini sambamba na hilo pia fanyeni ziara kwenye maeneo yenu. Nafahamu kuna wengine kwa sababu tumekaa maeneo hayo kwa muda mrefu tunaweza kuona ni kawaida, lakini hatupaswi kuruhusu hiyo hali ya kwamba ni kawaida. Unapaswa kutengeneza ratiba nzuri ya kazi, ya kutembelea vijiji vyako, ya kutembelea vitongoji vyako ili kufahamu mambo ambayo watu katika maeneo yale yanawapata. Kama ni kero za kutolea ufafanuzi, utolee ufafanuzi. Kama ni kero ambazo huwezi, zipo nje ya uwezo wako kuzitatua, unapaswa kuzichukua kero hizo na kuzifikisha kwa viongozi wako ili ziweze kupatiwa ufumbuzi wa haraka. Tunapaswa kufanya majukumu yetu kwa kuhakikisha wananchi wetu wanapata kile ambacho wanastahili kukipata. Lakini jambo jingine kwenye eneo hili la kutoa, kusikiza na kutatua kero za wananchi, nimesema tuko hapa viongozi ni watumishi, lakini ni watumishi viongozi. Tunapaswa kuhakikisha huduma, utolewaji wa huduma kwenye taasisi za serikali. Nikisema taasisi za serikali, maana yake kuanzia kwenye mashule ya msingi, mashule ya sekondari, zahanati, na kama kuna taasisi yoyote kwenye ngazi ile ya kata, maana yake wewe unaisimamia ambayo ni ya serikali, tunapaswa kuhakikisha huduma ambayo inatolewa pale inakuwa ni huduma ambayo ina viwango bora kabisa. Nafahamu inawezekana pakawa pana changamoto kadhaa kwenye taasisi hizo, lakini tunapaswa kuhakikisha japo changamoto hizo zipo, lakini hazipaswi kufanya huduma ambayo inatolewa kwenye taasisi zile ikawa haina ubora. Kwa tuendeni tukawasimamie watu kwenye taasisi hizo, tufanye nao vikao, tuzungumze nao, tuwakumbushe majukumu yao. Tunataka kuona tija na utolewaji mzuri wa huduma kwenye taasisi za serikali. Lakini jambo jingine, na hili ni kwa maafisa elimu kata, lakini pia kwa watendaji wa kata pia linawagusa, fedha za capitation. Fedha za capitation. Tunafahamu serikali yetu sasa hivi inaendelea na sera ya elimu bure, elimu bure kutoanzia shule ya msingi mpaka shule ya sekondari. Lakini elimu bure sio kwa maana ya bure, tunafahamu serikali imebeba zile gharama ambazo wazazi walipaswa kuzitoa kwa ajili ya kugharamia mambo mbalimbali katika shule zetu. Maana yake sasa katika tafsiri nyingine ndio hizi fedha zinakuja kwa ajili ya mambo mbalimbali, maana yake fedha za capitation. Niendelee kuwasisitiza watendaji wa kata na maafisa elimu kata, twendeni tukasimamie kikamilifu matumizi ya fedha za capitation. Fedha hizi zinakuja na miongozo tunafahamu, lakini tuendelee kuwasisitiza na kuwasimamia wakuu wa shule na walimu wakuu matumizi sahihi ya fedha za capitation. Hatutegemei kuona fedha zile zikafanya matumizi ambayo hayajaelekezwa na serikali kwa mujibu wa miongozo ambayo mmepewa. Tuna changamoto tunafahamu, lakini kama viongozi tutafuteni namna bora ya kutatua changamoto hizo, lakini sio kufanya matumizi ambayo hayakuelekezwa kwa mujibu wa miongozo ambayo imetolewa. Kwa hiyo watendaji wa kata, lakini pia maafisa elimu kata, tusimamie kikamilifu matumizi ya fedha za capitation. Lakini jambo jingine, kama ambavyo nimesema, sisi ni watumishi viongozi, tuna jukumu pia la kuendelea kusimamia sheria, taratibu na nidhamu za watumishi wetu katika maeneo ambayo tunayasimamia. Afisa elimu kata, tuhakikishe katika shule ambazo tunazisimamia walimu katika shule zile wanakuwa na nidhamu, lakini pia maisha yao waishi maisha ambayo yanaakisi mtumishi wa umma kwenye eneo lile. Ndugu zangu, mtumishi wa umma ni mtu mkubwa. Na nasema mtu mkubwa kwa sababu utumishi wenyewe jinsi ulivyo una sheria, taratibu na kanuni zake ambazo zimewekwa, lakini pia na miongozo, na miongozo hiyo imeenda mbali mpaka namna ya kuvaa watumishi wa umma. Tuna muongozo wa mavazi ambao mtumishi wa umma anapaswa kuyavaa. Na hapa kwenye sheria, taratibu na kanuni sio tu sehemu moja ya mavazi, hata miongozo mingine ambayo inatuongoza ama inatutaka kufanya tunapokuwa katika maeneo yetu ya kazi. Mtumishi wa umma anapaswa kuingia kazini saa 1:30. Tuhakikishe sisi kama viongozi tunayasimamia hayo. Saa 1:30 watumishi wa umma wawe wanaripoti kazini. Sasa inawezekana sisi wenyewe pia tunachelewa kuripoti kazini. Niwakumbushe na niwasisitize, Tusifanye kazi hizi kwa mazoea. Kazi ya umma, hata kama una miaka 30, 25 ni mtumishi wa umma, kazi hii haipaswi kufanya kwa mazoea. Tunapaswa siku zote katika utumishi wetu tutekeleze majukumu yetu kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo tuanze sisi kama viongozi tuhakikishe sheria zile, taratibu tunazisimamia kwanza, alafu twende kuwasimamia na wale ambao wako chini yetu, iwe ni mkuu wa shule, iwe ni mwalimu wa kawaida, iwe ni afisa ugani, iwe ni afisa mtendaji wa kata, wote tunapaswa kuwasimamia watekeleze majukumu yao kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni ambazo zinaongoza utumishi wa umma. Lakini jambo jingine nikiwa naenda kumalizia kabisa ni swala la ulinzi na usalama, na hili hasa ni kwa watendaji wa kata. Tuna wajibu huo na ni wajibu wa msingi sana kuhakikisha ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu unaendelea kuimarika. Nafahamu kuna baadhi ya kata nyingine wako wale nasema askari wa jeshi la akiba ambao wanasaidia shughuli mbalimbali, lakini maeneo mengine hawapo, lakini wako wenye vitu wa vijiji, watendaji wa vijiji, wote hao wana shughuli mbalimbali ambazo pamoja na shughuli nyingine, lakini pia wana shughuli za kusimamia ulinzi na usalama. Na sisi sasa kama viongozi wa jumla tuna wajibu wa kuhakikisha maeneo yetu yanaendelea kuwa salama wakati wote, na jukumu letu la msingi kabisa ni la kutoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama endapo tutakapopokea taarifa kutoka kwa mwananchi au tutakapoona kuna viashiria vyovyote vya uvunjifu wa usalama kwenye maeneo ambayo tunaongoza. Kwa hiyo swala la ulinzi na usalama ni mambo ambayo yanapaswa kuwa ni ajenda ya kudumu kwenye vikao vyetu ambavyo tunakuwa tunafanya tukikutana na wananchi, lakini pia tukikutana na viongozi, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, lakini pia wenye vitu wa vijiji, tuwakumbushe swala la ulinzi na usalama kama namna kama swala muhimu kabisa kwenye maeneo yao kwa wao kusimamia. Jambo jingine ni ubunifu. Ubunifu, na hii ni la muhimu sana. Kwenye ubunifu hapa nafahamu ziko miongozo ambayo inamuongoza mtendaji wa kata kutekeleza majukumu yake, kama ambavyo iko miongozo ambayo inaelezea kazi za katibu tawala wa wilaya, ipo miongozo inaelezea kazi za afisa tarafa, ipo miongozo ambayo inaelezea kazi za mtendaji wa kata. Inawezekana kabisa katika miongozo yetu haya ambayo tunayasema yasiwepo, lakini unapokuwa kiongozi kwenye eneo fulani unapaswa, na hili ni jambo la muhimu sana, unapaswa kuwa mbunifu ili kuhakikisha lile eneo ambalo unalisimamia mambo yaende vile ambavyo yalipaswa kwenda, lakini watu wapate faida ya ziada ya wewe kama kiongozi kuwepo katika eneo husika. Ndio maana kiongozi anapewa madaraka au mamlaka ya mambo fulani fulani. Tunapaswa sasa kuyatumia madaraka hayo kuhakikisha yanakuwa na tija katika eneo ambalo tunasimamia.